Kwenda ligi kuu soka Zanzibar, ikiwa ni Inter Zanzibar pamoja na timu hii ya Muembe Makumbi City, ambapo wakiwa wapo hapo kwa ajili ya kuweza kupongezana vizuri. Waamuzi Mfaume Ali Nasor akiwa ni wafuga punda, hata nembo yao naiona kuna punda yule ambapo amewekwa Muembe Makumbi, kuna punda wengi sana kule. Naam, kabumbu likiwa limeshaanza hapa. Kabumbu limeshaanza ndani ya dakika zote 90. Utakuwa na miwako mtangazaji Heri Voi Kidema. Pasi nzuri inakwenda kwake Ali Khamis Faki. 1-2 maridadi anatembea, lakini anawekwa bunda lile, anawekwa chini na kadi ya manjano anakwenda kuonyeshwa Mwinyi Mwinjuma. Hizo kadi ya manjano kapteni huyu. Pembeni tena Yakubu Saidi, mpira anakwenda pembeni huo, anaingiza cross ndani. Oh! Goal kick. Piga mpira moja mzuri kwa kweli kijana maridadi. Kabumbu safi anapokonywa mpira, anapiga moja kule, kavili bila mlango kule, bado. Fanya nini hapa? Wanafanya jambo baya kweli kweli hapa vijana JKU. Penyeza mpira vizuri Faki sasa, Faki pembeni. Musa Sefu piga bomba moja. Ah! Kona. Kona. Ali Khamis Faki, pasi pembeni na kwenda kwake Khamis Abedi, anaingiza ndani. Bado! Kurukaruka sio dawa ya urimbo. Baada ya muda mrefu kuweza kupata nafasi na kushindwa kuzitumia vizuri, mchezaji Seifu Idi Juma hatimaye anafunga bonge la goli hapa, engo ambayo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kufunga. Pasi nzuri iliyochapwa na Hamisi Abedi akaokosa Ali Kurwa, lakini akaona sio hoja, akaenda akamalizia shughuli ile, akaenda akaweka mpira kambani. Engo ambayo iliyofunga ni engo ngumu kweli kweli. Mchezaji Seifu Idi Juma, mlinda mlango, ameshika nyonga yake. Pasi nzuri kwa JKU anacheza katika eneo lao tu nyuma kule na Muembe Makumbi City anawafuata. Pasi nzuri katikati, piga bomba! Goli nzuri kweli kweli ambalo linafungwa ni fantastic goal. Hakika goli hili sijui lifananishe na nini. Ni miongoni mwa magoli ambayo mahiri kweli kweli. Alifunga goli mithili ya Cristiano Ronaldo, lakini pia waweza kusema mithili ya Mesut Ozil. Goli ambalo amefunga ni mahiri kweli kweli, utulivu wa hali ya juu, very composure. Akaweza kuachia fataki, mlinda mlango ameshindwa kuweza kulidaka shuti lile ambalo limekwenda ndani ya nyavu. Naam. Referee Mfaume Ali Nasor anapuliza penga tatu kuashiria kwamba ni mapumziko dakika 45 za kipindi cha kwanza zikiwa zimekamilika hapa katika dimba la New Amaan Complex, ambapo timu ya Muembe Makumbi City goli 2. Naam, dakika 45 za kipindi cha pili tayari zimesharejea hapa kiwanjani, ambapo JKU wakiwa wako nyuma kwa idadi ya goli 2-0, ambapo dakika 45 za kipindi cha kwanza walichezea goli 2-0. Dakika 45 za kipindi cha pili tayari zimesharejea. Ali Faki anazunguka kama kititi, ingia ndani ya 18, piga chenga ile, bado anaingia tena, ingiza cross ndani. Oh, hamna mtu. Oh. Kosa nafasi ya wazi kweli kweli hapa. Kilichotakiwa ni kuweza kuunganisha tu mpira ule na kumtafuta mtu yuko wapi, lakini Lauzin bado. Pascal anapeleka pembeni kule kwake Neva Adelin Kapoma, ingiza cross ndani. Oh! Kugagana upo sio kula ugali mkavu. Hatimaye anapata goli JKU hapa kupitia mchezaji Mudriki Miraj, anaweka mpira kambani baada ya kuweza kutafuta muda mrefu, hatimaye kaweza kupata goli ambalo imeweza kuweka kichwa kizuri kwa kweli, mlinda mlango, mpira umempenya tobo ule moja kwa moja ukaingia ndani ya nyavu. Angalia namna ambavyo mpira ulitengenezwa, ulianza pembeni kabisa kule kwake Lauzin, akaingiza ndani, akaipiga tobo moja maritata kweli kweli, ambalo mlinda mlango akashindwa kudhibiti mpira ule. JKU anarudi mchezoni. JKU moja. Piga chenga vizuri, Mahamudi anayo sasa tena Pascal Gabriel. Pascal Gabriel anang'ang'ana, pigwa buti ile Pascal Gabriel, na kadi ya manjano inakwenda kwake mchezaji Yakubu Saidi, onyeshwa kadi ya manjano. Mubashiru Saidu anatoa boko kule, haya hatari sasa, bado Muembe Makumbi City. Ali Kurwa Ali Kurwa anaingia ndani ya 18. Ali Kurwa anadondoka chini. Ali Kurwa, referee anasema ni goal kick. Referee anasema ni goal kick hiyo. Yuko chini pale Ali Kurwa baada ya kuingia vizuri ndani ya 18, anaipenyeza 1-2 inakwenda kwake Mudrik, ingiza ndani kule mpira sasa bado kaa vizuri. Fanya nini hapa? Hatari tena. 1-2 bomba, gonga nguzo ile, unakuja tena gonga acrobatic mtoto, lakini mpira unakwenda pembeni. Ilikuwa ni dhahama kubwa ambayo ilikwenda katika eneo lao, lango la timu ya Muembe Makumbi City. Alikwenda kugonga nguzo ile. Angalia namna ambavyo ilivyokwenda hiyo. Hii ni ya mwisho ambayo iliyopigwa. Alikwenda kupiga tackling, alikwenda kupiga acrobatic mtoto na mchezaji mmoja yuko chini baada ya dharuba kubwa ambayo ilikwenda katika lango lao. Anavyochanja mbuga na mwaga cross ndani, mpira unakuwa ni mwingi, bado haujatoka kwake Seifu Idi. 1-2 babatiza kule, gonga moja, kosa nafasi ya wazi kwa kweli hapa, kosa nafasi ya wazi mno Ali Kurwa, mpira ambao unakwenda pembeni pembeni. Mudrik anaingiza cross ndani kule, bado mpira unapita kama ulivyokwenda. Never Adelin Kapoma anaingiza ndani, tuliza, bado anafanya nini hapa mchezaji jamani huyu, bado gonga moja kule. Ah, hey. Asalalek gonga bonge la shuti la chini chini lile Jumanne. Mahamudi anapenyeza pasi moja nzuri pembeni, Lauzini Ubwaka anaingia ndani sasa, bado ingiza ndani kule. Adam Ibrahim anafunga goli la kusawazisha, anaambia acheni genga hapa, hakuna cha kuzungumza. Hakika mtoto tabaki kuwa mtoto tu. Wanafunga goli la pili hapa, vijana JKU wanasawazisha goli maridadi kweli kweli ambalo limefungwa. Umahiri Never Adelin Kapoma akaenda akaweka kambani tu. Adam Ibrahim hakika alitumia kazi nzuri kwa kweli. Adam Ibrahim nyota ambaye alipitia KMKM, lakini kwa sasa yupo ndani ya JKU akiendelea kutumikia vizuri. Lakini pia Never Adelin Kapoma alichezea timu ya Kipanga ndani ya mzunguko wa kwanza baada ya dirisha dogo, hatimaye akaingia ndani ya timu ya JKU. Anaangalia nipeleke wapi, anabadilisha upande pembeni kwake Never Adelin Kapoma, bado ingiza ndani JKU anaingia ndani ya kisanduku, bado ingiza ndani, kosa nafasi ya wazi kweli kweli, goal kick. Oh! Anajilaumu namna ambavyo mpira aliupiga, benchi la ufundi lilikuwa limeinuka, lakini bado anang'ang'ana pembeni. Mubashar piga pasi boko ile, ingiza ndani kule, sasa hatari bado Ali bado kule anakosa. Hakika hii huwezi ukafikiria hivi kweli jamani, maajabu ya mwaka yanafanyika hapa, haijawahi kutokea kama hii. Ni maajabu ya mwaka ambayo yanatokea hapa uwanjani, na hisi kama naota vile ama vipi? Hii hakika ni kweli kabisa ambayo imetokea. Angalia namna ambavyo alipoteza nafasi ile peke yake, yeye na goli tu anapoteza goli. Hakika alichokifanya Ali Kurwa. Othman Musa, na mpira umekwisha. Dakika 90 zimekamilika hapa katika dimba la New Amaan Complex, ambapo timu ya JKU 2 lakini pia timu ya Muembe Makumbi City goli 2. Kumbuka kwamba hii ilikuwa ni mechi ya maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kukabidhiwa ubingwa JKU baada ya kuweza kupata ubingwa huo kupitia mwaka 2023-24 kuweza kuchukua ubingwa wao wa tatu